Maafisa sita wa polisi, raia wawili wa Kenya na mmoja wa Cameroon, ambao walitiwa mbaroni wiki jana kwa madai ya kuhusika na ujambazi katika mtaa wa Eastleigh, Nairobi, wamezuiliwa kwa siku 6 zaidi kusubiri uamuzi wa koti na ombi kutaka kuachiliwa kwa dhamana. Washukiwa hao tisa walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Makadara Heston Nyaga walipotarajiwa kuachiliwa kwa dhamana. Hakimu Nyaga aliamua kuwa kila mshukiwa atoe shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Hata hivyo hilo lilitegemea kutimizwa kwa amri ya koti ya kuwataka wote kusalimisha mali yote ya serikali walionayo. Konstebo wa polisi Wilson Kiprotich, Daniel Kipkorir, Alex Kandie, Simon Mwandiki, Caroline Waithera na Kelvin Marangu wanakabiliwa na mashtaka kadhaa ukiwemo ya uwizi wa mabavu. Tisa hao wakiwemo raia wa Cameroon Esome Jean na wa Kenya Petrolina Njeri na Martin Mbae watazuiliwa katika gereza la Viwandani na lile la wanawake la Lang'ata.
Protection order on 22nd. Five, the defense to get all documents and statements herein. The sixth accused to be taken to hospital for treatment, and the matter is set for a pretrial conference on the 25th of October.